Kwa hiyo kumbe hani mashine inakuchanganua kwamba wewe umeathirika na vipodozi hivi, na wewe ni kwa sababu haulali, na wewe ni kwa sababu haunywi maji. Hii kwa watu wote, wanawake na wanaume.
Kwa watu wote, wanawake na wanaume, haichagui, haibagui, hata watoto.
Unajua kwanza kuangalia, inawezekana wewe hapa ninavyokuona sasa hivi una miaka 60 labda au una miaka 50, lakini kisura chako cha miaka 14.
Kwa mfano hiki kipimo cha facial skin analysis ni shilingi 50,000 tu. 50,000. Na ukinunua bidhaa kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea, hiko kipimo lipi ni bure. Hata ukimfuata Kajala ukimuuliza, she was surprised too, kwa sababu ni kitu ambacho hakutegemea.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, natumaini uko salama kabisa. Kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikishia kwamba kila siku zinavyozidi kwenda unatakiwa kupata vitu vingi vizuri vya kuvitambua, kuvielewa, na teknolojia yetu bwana inazidi kupanuka siku hadi siku. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaibuka, kuna vitu vingi vya kuvifahamu, kuna vitu vingi vya kuvijua, hata kuviona. Basi leo nimevutiwa na kitu kimoja kizuri sana kinaitwa Facial Skin Analyzer. Hichi kitu bwana, tunaweza sisi tukajiona sura zetu ndio zimezeeka hapa, kumbe sura tulizonazo sizo tunazotakiwa kuwa nazo kuendana na umri wetu. Inaweza kama mimi na miaka sasa hivi 40, lakini nimevaa sura ya miaka 60. Wenzetu wataalamu wametuletea vitu kumbe bwana vya kugundua kwamba wewe hii sio ngozi yako. Wewe unatakiwa una ngozi hii, lakini unaonekana ngozi ya miaka 60. Basi nimevutiwa sana na hiki kitu na nikaona ni bora kwenda kuwatafuta hasa wahusika wa hii mashine ya Facial Skin Analyzer, ambapo niliwahi kumuona pia mrembo au star mkubwa Bongo Movie Kajala amepita hapa. Nikaona kwa kweli kumbe watu wanaonekana warembo, kuna kitu nyuma ya panzia. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Mayunga, na tuko hapa katika duka la Nanosa Beauty Cosmetics, na hapa ndipo panapopatikana hiyo mashine. Najua kabisa watu wengi washapita hapa, tunaona kila siku wenzetu wanakuwa watoto, kumbe wana mambo mazuri.
EXCLUSIVE za Imelda Mtema.
Niko na mtaalamu hapa ambaye yeye ndo anaiendesha sasa mashine. Habari kaka?
Salama, karibu na
Asante. Vipi hali?
Mshukuru Mungu tunapambana.
Kwa majina kwanza wakutambue.
Naitwa Finest Maunganya.
Unajua kwanza kuangalia, inawezekana wewe hapa ninavyokuona sasa hivi una miaka 60 labda au una miaka 50, lakini kisura chako cha miaka 14, ikawa ndio yale mambo yetu.
Nipo kwenye miaka 20. Kusema
Lakini si unaona sasa sura yako iko kama ya miaka fulani fulani.
Ni mambo ya ngozi, kama nilivyosema hapo tuna ile mashine inatusaidia kufanya analysis. Kwa hiyo tumefanya maendeleo kwenye uwanda wa teknolojia. Sasa hizi unaweza ukawa kwenye biashara lakini haupo kwenye teknolojia, lakini biashara yako ikafollow kwenye teknolojia. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda tunatumia hizi mashine na teknolojia kuweza kurahisisha ufanyaji kazi wa binadamu.
Kwanza niwashukuru kwa sababu unajua kitu gani? Kwanza nilipata sana shida pia kwa convince kutaka kufanya hichi kitu interview, nikasema bwana si unajua watu hawataki mambo yao, na nikamwambia hapana, inawezekana kuna watu wanahitaji hawajui waende wapi. Mwisho nafikiri mkanielewa.
Ndio. Ya, ni kweli mara ya kwanza ilituia vigumu kukubali kwa sababu mwingine sisi tunaheshimu privacy ya mtu. Mwingine anakuja unaweza kumwambia tunaomba tukushoot, tunaomba tukufanyie hivi, anasema sawa, najua ni nzuri kwa ajili yenu lakini mimi binafsi sijapendezwa. Kwa lazima uheshimu kile kitu. Ndio maana hata mara nyingi ukikuta ukija watu wakifanya kufanya interview kuuliza maswali tunatumia watu humu ndani kufanya hivyo. Yes.
Sasa hebu kwanza tuje tuzungumzie hii mashine. Hii mashine vipi na inafanya kazi kiaje na inakuwaje mpaka mtu sasa ndo mtu ameshakuwa tayari ngozi yake kashaivaa ya miaka 60 na kumbe angetakiwa yeye ana miaka 40 kavaa ngozi ya miaka 60, na inawezaje sasa mkaitumia hiyo mashine hatimaye basi akarudi kuivaa ile ile ngozi yake, na inafanyaje kazi hii mashine?
Well, cha kwanza ukifika hapa, kabla hujaingia kwenye mashine lazima utakutana na wataalamu. Kuna mabinti wapo specialized kwenye masuala ya ngozi, kwa hiyo watafanya conversation kama vile upo kwenye interview, watakuuliza, lazima wajue umetumia kitu gani kabla, kimekuletea madhara gani, ili hata utapoingia kwenye mashine wajue dawa gani bora ya kukupatia. So inachofanya mashine inafanya data mining. Tunachukua taarifa zako, tunaziweka kwenye mashine.
Baada ya hapo sasa tukishachukua taarifa tukiweka, inakufanyia analysis. Kwa hiyo unafanyiwa analysis, inakupiga picha ile mashine ndani kama ni jambo la dakika moja. Baada ya hapo sasa inakupa maelezo. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani umekuwa affected na jua, jinsi gani kama huna muda wa kulala, diet yako ikoje, ngozi yako ni ngozi kavu, ni ngozi ya mafuta au ni semi moisturized. Kwa hiyo inakupa full analysis. Kwa kinachokifanya ni kwamba mashine inachakata data zako, alafu inatoa maelekezo. Baada ya hapo inakurekomendia mpaka dawa za kutumia ambazo zitaendana na ngozi yako. Kwa hiyo kama unapigwa sana na jua watakwambia avoid kupigwa na jua. Kama hauna muda mzuri wa kulala itakwambia. So tunachukua hobbies, mashine inachukua hobbies, inachukua bidhaa za nyuma ambazo umezitumia, inachukua umri wako, kwa maana itakuonyesha kwamba una umri wa miaka fulani lakini ngozi yako inaonekana mtu wa miaka 50. Lakini pia kuna percentage za kuweza kukuonyesha ngozi yako ipo katika hali gani. Kwa hiyo kuna poor, kuna general na kuna good. Kwa hiyo ukifall kwenye general and good, at least wewe kidogo unaijali ngozi yako. Yeah.
Kwa hiyo kumbe hani mashine inakuchanganua kwamba wewe umeathirika na vipodozi hivi, na wewe ni kwa sababu haulali, na wewe ni kwa sababu haunywi maji, na wewe yani hivyo. Kwa hiyo inakuchakatua mwili wako mwanzo, alafu hapo ndo inapoanza sasa kuanza kukutibu.
Yeah, inaanza mwanzo mwisho, alafu hapo ndo inaanza kukutibu. Kwa maana hiyo itakupa recommendation ya bidhaa ambazo zipo pale, kutokana na yale matatizo ambayo umekumbwa nayo. So ikifanya hivyo then sasa hawa wataalam wanaanza kukushauri anza kutumia hiki au kile ili upate matokeo thabiti.
Nataka nijue matokeo mazuri ambayo watu wameyapata baada ya kuanza kutumia hii mashine, kwa sababu na ni kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ni mimi mara ya kwanza nimeanza kuona kwenye Insta story ya Kajala akitoa akionyesha the way amekuja hapa, na ukija kuangalia kweli Kajala tangu watu wanamwangalia ni anaonekana msichana mdogo, azeheki, yuko vile vile, sura vile vile. Yani siku ninavyozidi kwenda ndo nikaja kugundua kwamba kuna kitu hapa kinaendelea, kinatumika. Kwa nilivyoona amepost nikabidi niwatafute nijue sasa yani mafanikio ya watu yakoje kwenye hilo.
Mafanikio ni makubwa. Unajua mtu akija akikuta ile pale ukamwambia hivi anaona ni porojo. Na kama unavyojua kwa Waafrika wengi teknolojia ni threat yani. Kwa ukimwambia anaweza kusema nyinyi mnaongea tu ili mpate hela nini na nini, lakini baada ya hapo sasa mtu mwenyewe atamwambia haulali vizuri. Ah, umejuaje? Akamwambia imeonyesha hapa, unampa. So kikubwa zaidi, afu kingine cha faida zaidi, hii mashine tunaweza kutoka kutumia report yako. Kwa hiyo tumefanyia analysis, tuna download ile report, tunakutumia. Hata ukimfuata Kajala ukimuuliza, she was surprised too, kwa sababu ni kitu ambacho hakutegemea. Akasema how comes mnaweza mkafanya vitu kama hivi. So naambia ni jinsi gani tumejidhatiti, si kuuza bidhaa na huduma, sisi tunataka tuuze matokeo. Kwa hiyo matokeo ndio jambo ambalo linatuonyesha kwamba mmefika katika uwanda fulani wa mabadiliko. Yes.
Unajua sasa hivi vitu ni vizuri, na hasa ukisema kwenye hii bidhaa ni bidhaa ambayo ya kipekee ambayo kila mtu ataitaka. Na kwanza kabla sijakuuliza swali langu nataka nijue hii kwa watu wote, wanawake na wanaume?
Kwa watu wote, wanawake na wanaume, haichagui, haibagui, hata watoto. Hata watoto.
Hata mtoto kuanzia umri wa miaka mingapi?
Mtoto kuanzia umri wa miaka 1 na kuendelea. Yes.
Anaweza kaingia hapo akaambiwa atumie nini kuanzia pale mwaka anapoanzia mpaka atakapokuwa anaendelea.
Mwaka anaoanzia mpaka anavyokuwa anaendelea. Yaani changamoto ambazo alikuja daktari hapa. Daktari mkubwa tu, kuamini na ameelezea changamoto yake, amesumbuliwa sana. Ametoa mpaka ushahidi wa picha ametuonyesha. Baada ya kumpima pale kila kitu, yani kilichosema mashine it was perfect. Akasema sina muda wa kulala, sili vizuri, sifuatiliki na hiki, tukamrekomendia bidhaa pale, akachukua. So hata madaktari wenyewe mganga hajigangi, Waswahili wanasema. Ila kaja hapa tumemganga.
Sasa Bwana Ima, tunaomba kuuliza kitu fulani hivi. Hichi kitu kama nilivyosema ni cha wanaume, cha wanawake, watoto. Na ni kitu kizuri na kila mtu hapendi kuzeeka. Siku hizi bwana, ukimkuta mtu kumwamkia shikamoo ni ugomvi. Mimi mwenyewe sitaki uniamkie. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimeenda, lakini ukweli ni kwamba tunazeeka, sura zinatuambia kwa heri. Sasa watu wako mitaani wengi wanapenda kuwa hivyo. Gharama, kwa sababu kweli kukutolewa kwenye uzee kuingia kwenye ujana Hichi ni kitu ambacho kinatafakarisha, lakini pia kuhusu bei, lazima mtu aogope bei. Bei zao, bei mmeziweka zikoje, za kirafiki au ndo zile watu fulani ndo wataweza kumudu?
Unajua wakati tunakuwa ukienda Kariakoo pale utakutana kuna bei ya Mchina, akikuuzia kitu utaambia bwana, hii bei ya sasa kishikaji, alafu kuna ile bei ya Kitanzania. Kwa hiyo duka, ukubwa wa duka, jinsi tunavyofanya branding visiwatishe. Bidhaa zetu zote na huduma zetu zote hapa ni rafiki. Kwa mfano hiki kipimo cha facial skin analysis ni shilingi 50,000 tu. 50,000. Na ukinunua bidhaa kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea, hiko kipimo lipi ni bure. Free of charge.
Hii mbona hii kubwa hii? Sisi watu sita watajazana hapa.
Waje tu, sisi hamna shida. Umeona tumeweka mabenchi kule tutawekea, na ukija hapa wakati unasubiri huko kwenye waiting area unapigwa champagne, unapigwa wine, unapigwa chai. Kwa hiyo AC inakupoza vizuri tu.
Kwa ni shilingi 50,000 tu.
50,000 tu.
Ukinunua vitu hapa dukani zaidi ya vitu vya laki bure.
Bure, yani ulipii iko kitu. Ulipii.
Hii kwa kweli na hii mimi ndio maana watu kila kukicha wanaenda. Kwa hiyo na ukifanya hiyo, kwa kuuliza, ukifanya hiyo analyzer ni baada ya muda gani unatakiwa kuifanya tena?
Hii inakupa scope kila baada ya miezi 3 ukishaifanya. Kwa hiyo sasa inategemea na bidhaa ulizochukua inabidi utumie kwa muda gani. Kwa hiyo sana sana matokeo tunayoyatoa au majibu ya kurudi kufanya kipimo inategemea na bidhaa umezitumia kwa muda gani. Kwa hiyo kila baada ya miezi 3, ila kitaalamu inashauriwa uje ufanye hivyo kipimo.
Sasa hapa pia unajua ukiingia hapa unakuwa kama umeingia kwenye hospitali moja hivi, hospitali lakini ina vitu vingi na vipodozi na nini. Mliamua kuweka hivi vipodozi maana kuna malosheni, kuna vitu vingi vya ngozi. Ni vyote kwa sababu mnataka watu wapendeze.
Yeah, sisi tunataka watu wapendeze, lakini kikubwa zaidi bidhaa zetu zote tunazoziuza hapa ni natural. Kwa hiyo hatuchukui bidhaa fake. Yaani mpaka tunaleta mzigo tumejidhatiti kuuza natural. Ndio maana mara kwanza nikasema kabisa yani lengo letu kubwa ni kuuza matokeo, sio bidhaa. Kwa maana hiyo matokeo yako chanya wewe ndio furaha yetu. Siku zote kwenye biashara mshindani wako sio yule anayefanya biashara na wewe, ni mteja wako. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi hapa, tuna supplements za kuzuia kuongeza seli ili usizeeke. Kuna bidhaa za wanaume. Currently watu wengi wanaenda gym, yani unajua ukienda gym lazima shida nyingine, unatoka jasho huku unaumia na nini, lakini kuna bidhaa hapa unaweza kukaa misuli yako ika strengthen misuli yako, ukawa na six pack wale kwa vijana wenzangu wanaopenda hivyo vitu. So bidhaa za hapa zote ni natural. Yes, na kama ulivyosema hospitali, unajua ukiingia hospitali inakutisha, lakini hapa ukiingia inakuvutia, utapita shelf moja baada nyingine.
Kwa hiyo hapa kiufupi tuseme kabisa ni duka la kurudisha ujana. Ni duka la kurudisha ujana kwa sababu naona watu wako kuta miguu, watu wanatengenezwa miguu, watu wana hiki. Yaani ni sehemu ambayo kikweli kila unapopita unatamani upaguse kila sehemu.
Yes, hapa ni pakubwa kwa sababu kuna sehemu ya kucha, kuna sehemu ya kufanyia massage, wadada wenyewe wenye lugha zao wanasema pedicure and manicure, utafanyiwa hivyo. Kuna mwingine akija akipima pale anataka kufanyiwa ile facial treatment, anaingia kwanza anafanyiwa facial, anatoka mrembo. Watu kadha wa kadha wanaingia hapa wanafanya hivyo, then wanapima. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumejidhatiti kuleta huduma bora. Kwa hiyo ujana unaupata hapa. Ni bidhaa ambazo hazikuletei madhara. Naam.
Maana maka umeniambia six pack mtu akitaka zinapatikana. Mtu akitaka sijui nini dawa ya nini wale mavifua zinapatikana na pia hazina madhara.
Hazina madhara. Wewe umemsikia Profesa Janabi? Kila anakuambia unene shida, kitambi shida. Kwa hiyo ni ugonjwa. Kwa hiyo vijana wakija hapa zipo. Bidhaa zipo kadha wa kadha yani. Sidhani kama tukisema nianze kuonyesha tutamaliza saa hizi hapa.
Sasa hapa ni wapi? Maanake ninachokiamini tu kwamba kila mtu atataka kupata hii huduma. Isije tena ikawa mtu anatafuta tena watangazaji na nini. Hapa ni wapi na wanafikaje?
Hapa sisi Nanosa ipo Mikocheni kwa Warioba, mkabara na Warioba Pharmacy. Saizi tuko verified kwenye Google Business, yani kiasi cha kwamba hata ukisema tu search Google unapata direct direction mpaka hapa inakuleta. Ukitumia Bolt, ukitumia Uber Ukiingia ukiandika Nanosa Beauties inakuleta mpaka hapa. Kwa ambao hawapafahamu Warioba Farmers, ukiwa unatokea Palm Village ni kama mita 10 au 20 kufika hapa. Yes.
Umeshafika.
Ndio umeshafika, na ukifika hapa tukikupiga jicho ukiwa kule tunakufungulia mlango. Naam.
Haya basi, mimi naomba nikushukuru kwa sababu kiukweli tumepata vitu vingi vizuri wamejifunza na watu watakuwa wameelewa, na pia ukiangalia bei ya kujifanyia assessment ya uso wako ni kitu kidogo yani. Unaweza mtu akajikusanya, hata yuko kule anajikusanya 50,000, lakini akija akashop hapa, kwa sababu kile anachokishop ni kitu kizuri vya hapa dukani, akishop laki anapata hiyo huduma bure, na huduma yenyewe kila baada ya miezi 3 unaweza ukajiamulia ukajifanyia na kwa bei rahisi. Mimi naomba nikushukuru sana, lakini pia kubwa zaidi naomba kuwashukuru kwa kuweza kukubali kufanya na mimi interview, kufanya na kuweza kujua hiyo mashine inafanyaje kazi.
Sisi binafsi kama Nanosa tunakushukuru kwa muda wako, tunathamini muda uliojitolea ukauleta hapa. Kubwa zaidi la kuongezea ni kwamba hivi karibuni tutakuja na bidhaa halisi za Nanosa. Yaani full brand itakuwa ni Nanosa, full packaging ni Nanosa. Na ukiachana na hivyo, tunatoa huduma, ushauri wa bure kuhusiana na ngozi yako. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu, unaweza ukafika dukani. Yaani sisi tunakuruhusu hata kuja utembee tu uone mandhari ya duka lilivyo, tunakuruhusu. Milango iko wazi.
Asante sana Aima.
Asante sana, uwe na kazi njema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza mtaalamu wa hiyo mashine ambayo ni mashine ya nzuri ya kuweza kufanya uonekane vizuri, uonekane mdogo, uondoe ngozi ya miaka 100 na wakati wewe ni mtu wa miaka 40. Kwa hiyo kila kitu kinakufanya uonekane mrembo wa baba ambao wengine mtu anaweza kaonekana kama babu, lakini kumbe sio babu, ni jinsi anavyopigwa na jua na jinsi tu ya kushindwa kuitunza ngozi yako. Basi tumefika hapa na tumeweza kueleweshwa hasa maana ya kutumia ile mashine na ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia, ni jinsi gani unaweza ukarudi kuwa kijana au ukarudi kuwa msichana mdogo tu kupitia ngozi yako na sura yako. Hawa wanaitwa Nanosa na ni wataalamu wa vipodozi vizuri visivyokuwa na chembe ya kemikali, lakini ni vipodozi ambavyo watu wanasema ni vipodozi original. Yani vina au wengine wanasema hamna fekelo, yani ni vizuri ukipaka na ni salama kwa ngozi yako. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mayunga. Endelea kutazama Global TV ili tuendelee kukupa vitu vizuri kama hivi vya kukufundisha, vya kukuambia bwana, siku hizi dunia iko huku. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.